Tano bora ya nyimbo za Injili, mapepo wachafu tuchape bakora. Pata baraka na Lonely Nzali. Neno la Mungu ni funzo kwa jamii. Kumbuke Mungu litwende peponi. Tuepuke adhabu za motoni.
Msikilizaji wa Revival Times ya Kiss FM, kama nilivyokueleza hapo awali, leo ni siku kuu ya Pasaka, tunasherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo, lakini bila kujali vile vile Lonely Nzali leo anazaliwa ndani ya Yesu. Ndivyo siku kuu yangu ya kuzaliwa pia. Nashukuru Mungu kwa kuweza kuniwezesha kuzaliwa siku moja na Yesu akiwa anafufuka. Leo ni birthday yangu. Lakini nilivyokueleza kutoka pande fulani hivi za Green City, nazungumzia 88.3 Kiss FM Mbeya. Nakutana na mdada ambaye niko mbele tutaenda kuzungumza naye, nakwenda kwa jina la NES Daudi. NES Daudi, nadhani uko kwenye line unasikia vizuri. Wokovu ulianza lini?
Wokovu nilianza mwaka 2013 mpaka sasa hivi 2017 naendelea na wokovu.
Labda unaabudu katika kanisa lipi hapo mkoani Mbeya?
Naabudu katika kanisa la Pentecost.
Ni kitu gani kilikufanya uingie katika wokovu mwaka huo?
Nilipenda sana yani kumwabudu Mungu, yani nilipenda sana kuimba nilivyotamani, nilikuwa niingie kwenye wokovu kutokana na mambo ya dunia ni mengi, kwa hiyo nilikuwa niingie kwenye wokovu.
Okay, labda kabla ya kuingia katika wokovu, maisha yako ya awali yalikuwa vipi?
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naishi maisha mazuri, wala nilikuwa sinywi pombe, wala nilikuwa sijajihusisha kwenye swala lolote lile. Nilikuwa sinywi pombe, nilikuwa nenda ibadani kama kawaida.
Wanamuziki wengi wamekuwa wakianzia katika vikundi vya uimbaji maarufu kama kwaya makanisani. Labda wewe pia umeweza kupita katika kwaya au uliibuka tu na kuanza kuimba kama msanii?
Hapana, nilikuwa natamani kuimba kwaya, lakini sikupata muda wa nafasi ya kujiunga na kwaya. Sikupata muda wa nafasi ya kujiunga na kwaya. Nilikuwa nahudhuria tu kanisani, natamani kuimba, lakini nilikuwa nahudhuria tu kwenye ibada, sikupata muda wa kuweza kujiunga na kwaya.
Okay, kalama ya huduma ya uimbaji ina changamoto zake. Kwa upande wako, changamoto zipi umepata kukutana nazo?
Changamoto ni nyingi, ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza, huduma ya uimbaji. Changamoto ya kwanza, kudharauliwa na watu. Changamoto ya pili, unaweza kuwa unatamani kuimba lakini fedha ya kwenda studio unakuwa huna. Changamoto ya tatu ni misukosuko mingi, ndugu mtangazaji, lakini mpaka sasa sikukata tamaa na bado nazidi kusonga mbele.
Misukosuko kama hipi ambayo unaweza umeweza kukutana nayo?
Kama hivi nilivyokuambia, unaweza ukawa kudharauliwa, unaweza ukawa umeanza kuimba. Kwa mfano kama mimi sasa hivi, toka nilipoanza kuimba 2013 mpaka sasa hivi, unakutana na watu wengine wanakuambia, mbona toka umeanza kuimba mbona utoki? Naambia jamani, nitoke niende wapi? Mimi namuimbia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo misukosuko ni mingi, unakuwa unatamani kama vile utoke, lakini unakwambia mbona utoke toka umeanza kuimba.
Basi tuseme haleluya kwa sababu kwa siku ya leo basi tuseme haleluya, umeweza kukutana ukiweza kuhojiwa na chombo kikubwa kabisa, ukiweza kusikika sauti yako Tanzania nzima.
So kunakuwa na
Huu ni Yesu pia ameweza kukuinua.
amina, naamini kabisa ni mpango wa Mungu. Mpaka nimefika hapa namshukuru Mungu, ni neema ya Mungu. Yaani hata kwa akili yangu yani siamini amini yani. Ninaamini ya kwamba kuwa kwa Yesu kafufuka na mimi.
Huu ni msimu wa Pasaka kwa sasa. Yesu amefufuka. Hujafikiria katika albamu yako hii kuweza kutunga kibao au wimbo ambao unahusiana na msimu huu?
Ndio nimefikiria, nina nyimbo nyingi za kutunga, nimefikiria muda si mrefu nimeweza nikarusha hewani.
Tukiachana na haya sasa ya awali, tunataka tuzungumzie wimbo wa Sifa. Wimbo wa Sifa tayari umeachiwa na uko tayari ukisikika redioni, nikiwa nao ambia hapa ndani ya Revival Times ya Kiss FM kwa siku ya leo. Wapenzi wasikilizaji wa Revival Times wangependa kufahamu watauona lini kupitia luninga, na maanisha video ya wimbo huu wa Sifa.
Amin. Watarajie muda sio mrefu, nimeshaanza kutoa video. Kwa hiyo muda si mrefu utakuwa hewani, wataupata tu.
Katika maisha binafsi wewe ni nani? Mama wa watoto, Redhei, umeolewa?
Katika maisha yangu, ndugu mtangazaji, mimi ni mama wa watoto watano, nimeolewa na nina watoto watano na mume mmoja.
Ndio. Unawezaje kuhudumu katika mziki wa Injili? Na tukiona wahudumu wa Injili wanasafiri sana, kila siku kuna tamasha sehemu la Injili, kuna huduma ya kuhubiri. Wewe unaweza kumanage vipi familia pamoja na swala zima la familia?
Nina hudumu kwa sababu gani? Hii huduma ya Mungu mimi sifanyi kama vile biashara, nafanya tu kama vile ni huduma ya Mungu. Kwa hiyo nina biashara nyingine ambayo naweza nikasaidia kulipa ada wanafunzi shule, wanangu kula, kuna biashara nyingine naendelea nayo, hii pia ya Mungu nafanya huduma.
Ni mwanamuziki gani wa muziki wa Injili au unamkubali hapa nchini?
Mwanamuziki wa Injili ninayemkubali, namkubali Bahati Bukuku.
Kwa nini Bahati Bukuku?
Bahati Bukuku ni mwimbaji ambaye anapitia majaribu mengi, lakini anapita katika majaribu mengi na ametoka mbali katika huduma ya uimbaji. Kwa hiyo nimempenda sana Bahati Bukuku.
Baada ya wimbo Okay, baada ya wimbo wa Sifa sasa tutarajie vitu gani vinafuatia katika albamu hii mpya?
Pia napenda na uimbaji wake. Baada ya wimbo wa Sifa tutarajie kupata albamu nyingine ambayo inaitwa Jina la Samehe. Albamu hiyo itakuwa inaitwa kwa jina la Samehe.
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 Unawasamehe wakina nani?
Nimeimba yani hutaki kusamehe, mbona wewe umesamehewa? Samehe kama ulivyosamehewa.
Okay, gospel ni huduma kama huduma zilivyo nyingine. Kumekuwepo na wasambazaji wa muziki huu wa Injili. Labda wewe kazi zako zinasambazwa na kampuni hipi au unasambaza mwenyewe?
Mimi kwa sasa mtangazaji sijapata msambazaji wa kazi zangu. Ni maombi yangu mbele za Mungu ili niweze kupata wasambazaji. Mungu awaguse kwa ajili ya kazi yangu ili iweze kusonga mbele.
Umewahi kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa hapa nchini?
Nimewahi kufanya kazi na msanii mkubwa kama Boniface Mwaitege.
Katika wimbo upi?
Katika wimbo wa Samehe.
Katika huduma ya uimbaji, una lipi la kuwaachia wapenzi wa muziki wa Injili hususan wa 88.3 Mbeya na Tanzania kwa ujumla?
Katika huduma ya uimbaji nina hili la kuambia wasikilizaji na watu wanaonisikiliza katika Kiss FM. Ninawaambia hivi, waimbaji wote na wanaonisikiliza wa nyimbo za Injili wasikate tamaa kufanya kazi ya Mungu, wamsikilize Mungu na wasikilize maneno ya watu, wakae chini na kumsikiliza Mungu, kisha wakubali kupokea ushauri kwa waliotangulia, bila kusahau kutoa ushirikiano kwa walezi au wachungaji au maproducer na wasambazaji.
Kuna watu pia wako katika game hii au wako katika tasnia ya muziki wa Injili, wanakusikia kwa sasa, walitamani kufanya kazi na wewe, walitamani pia da kushare mawili matatu katika mambo kama uliotoka kuyazungumza hapa ya ushauri na vitu vingine. Labda unaweza kupatikanaje hasa katika masuala mazima ya mawasiliano na katika social network?
Katika mawasiliano unaweza kunipata kwa namba ya simu 0759 44 98 23. Hiyo ni Voda, inapatikana kwenye WhatsApp na Instagram na mitandao yote. Pia unaweza kunipata kwa namba nyingine ya Airtel ni 0685 79 28 73. Nimetoa hizi namba, naomba kwa mtu yote atakayesikia ujumbe huu, nipo tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sifanyi kama biashara, nafanya injili. Mkiwa na mkutano nipo tayari, nikaribisheni na Mungu awabariki.
Amen. Nikushukuru sana kutoka hapo 88.3 Kiss FM Mbeya.
Amina, nashukuru sana na kutakia kazi njema na kutakia Pasaka njema.
Uzima nilio nao upo mikononi mwako Baba, hata leo ninaishi kwa neema yako. Ni lazima nikusifu, ni lazima nikuabudu Baba, maana wewe Yahweh wastahili sifa. Wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, kuabudiwa. Wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, kuheshimiwa. Wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, kusujudiwa. Hivi nilivyo mimi si kwa ujanja wangu, Yesu pekee amenisaidia. Hivi nilivyo mimi si kwa ujanja wangu, Yesu pekee amenisaidia. Nimekutana na mengi, nimepitia mengi mimi, Yesu pekee amenisaidia.